Asbabi tawfiq ila husni lkhatimati, sababu za kuwafikiwa mtu kupata mwisho mwema. Miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu kupata mwisho mwema, aniyatu salihatu, ni mtu kuwa na nia safi ambaye inatoka kwenye moyo msafi, moyo usiokuwa na mafundo, moyo usiolimbikiza taka. Aniyatu salih, nia njema. Anapolifanya jambo analifanya kwa nia njema, akitaraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ikhlasu lillah, na kuwa na ikhlasi katika matendo yako, yani kufanya jambo kwa ajili ya Allah ni sababu ya mtu kupata mwisho mwema. Wama umiru illa liyabudu llah mukhlisina lahu din, hamkuamrishwa isipokuwa kumwabudia Allah na kumtakashia dini. Almuhafadhatun ala salawati jamaatun, ni kuhifadhi swala kwa jamaa. Ni nani leo ambaye amejipangia, mimi natakiwa kila siku ni swali ya jamaa? Jamaa ni wajibu kwangu. Ni wallahi ni tatizo kubwa sana. Misikiti mingi watu baina ya 40, 30, 10 na wako wapi hao watu? Na misikiti imezungukwa na nyumba za Waislamu. Ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Usizani hii swala ilifaradhishwa tu kiutaratibu, kiujanja ujanja unapodhani wewe kwamba leo uswali saa 7, kesho uswali saa 9, kesho kuja saa 11. Huo sio mpango alioleta Allah. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala imewekwa na mpangilio wake ni kuswaliwa ndani ya wakati, tena ma'al jamaa. Ni miongoni mwa sababu za mtu kupata mwisho mwema.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.